Mshabiki wa Vital'O na msemaji wa timu hiyo ambaye ni Arsene Bakuti aamua kujiunga na wananchi baada ya mechi kuisha na kumfuata afisa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shaban Kamwe na kumwomba aweze kujisajili na kulipia kadi ili awe mwanachama kamili wa Young African. Bakuti alitamba sana kabla ya mechi na mwisho wa siku amekula bao 4 ambapo mwananchi ameingiza mguu mmoja kwenye hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika kufuata ushindi wa goli 4 dhidi ya Vital'O FC ya Burundi. Na kwenye mchezo wa hatua ya awali ambapo Vital'O wameibuka 0 na Yanga wamefunga magoli 4, ikiwa goli la kwanza amelifunga Dube katika dakika ya 5 na Chama katika dakika ya 68, wakati huo Clement Mzize akifunga goli la tatu katika dakika ya 74, wakati huo Aziz Ki akipasua penati katika dakika ya 90. Na mchezo wa marudiano utaamua ni nani ambaye atasonga mbele na nani atabakia, na itakayokata tiketi ni timu ambayo itakuwa na pointi na magoli zaidi. Hapa bila shaka Vital'O wana kazi ya kumfunga Yanga goli 5 ama 6 free bila chochote. So ni kazi ngumu sana ambayo Vital'O wameitengeneza dhidi ya Yanga. Na hapa mdomo uliponza kichwa. Msemaji wa klabu ya Vital'O hatimaye rasmi amejiunga na klabu ya Yanga. Hii ni kufuatia kipigo cha magoli 4-0 ambacho amekipokea alipokuwa akicheza na klabu ya Yanga katika uwanja wa Chamazi, ambapo ni uwanja mwenyeji wa klabu hiyo ya Vital'O. Na hii ni 7 Crown Media. So nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata kila kitu ambacho kitakuwa kikikufikia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.